Amen. Basi nakukaribisha tena kwenye kipindi cha leo. Kama unanisikia sasa hivi, huu ni wakati wako wa kujifunza neno la Mungu. Mimi kwa majina naitwa Andrew Edward Kasiga. Nakukaribisha sana ujifunze jambo ambalo Mungu anataka kusema na wewe leo. Na kumbuka huu ni mwendelezo tu wa masomo. Na kama umeshaanza kusikiliza hili somo, basi ni vizuri ukafuatilia vipande ambavyo vinavyofuatia fuatia. Na kama umesikia hili jambo linakuhusu, basi ni vizuri ukazidi kutufuatilia tena na tena. Sasa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nataka nifundishe jambo leo. Mambo yanahusu kutafasiri ndoto. Hakuna mtu ambaye hauti hapa. Nataka nizungumzie mambo yanayohusiana na ndoto. Lakini kabla sijaanza kufundisha, ngoja nimuombe Mungu kidogo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya siku leo hii. Ninaomba neema yako izidi kuwa nyingi kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako ya kutosha iwepo siku ya leo tena kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba nguvu za kutosha. Huyu mtu anayenisikiliza ukazidi kumfungua, ukamsaidie, ukamtie nguvu, ukamwezesha, ukazidi kumwondolea vikwazo mbalimbali. Nakataa roho ya kusinzia, roho ya kuchoka, ninaikataa kwa damu ya Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba mpe nguvu za kutosha za kuweza kunisikiliza mpaka mwisho, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Kama nilivyosema hapo, nataka niongelee mambo yanayohusu kutafasiri ndoto, kwamba watu wengi wanaota ndoto, shida hawaelewi. Kila mtu hapa anaota, shida inakuwa haelewi kinachootwa mle. Mimi Mungu amenipa maarifa. Unajua kinachotakiwa ni maarifa. Sasa mimi na share na wewe maarifa haya ili kusudi yakusaidie. Kuna wakati Mungu ameshakusemesha kwenye ndoto, shida hauelewi Mungu anasema nini katika ndoto. Mungu ameshakuonyesha kifungo chako ni hichi hapa. Tatizo kifungo kimesemeshwa kwa mafumbo ya ndoto. Unajua mambo ya ndotoni au mambo ya rohoni yanahitaji maarifa ya rohoni ili uweze kuelewa ujumbe uliopo katika ndoto. Kuna wakati mtu anaweza akawa anahangaika, anahangaika, anateseka, lakini kifungo chake kimeshaoneshwa katika ndoto kwa ni hichi hapa, hichi hapa, ni hichi hapa, lakini shida haelewi. Mimi nataka leo hii kila mmoja aelewe ndoto zake anazoziota. Ndio maana na share na wewe maarifa ya rohoni, yaani maarifa atakayokusaidia kabisa. Haleluya. Sasa je, kwani hizi ndoto tunazoota zimetoka wapi? Au nini chanzo cha ndoto? Kwa nini mtu anaota? Chanzo chake ni nini? Unapata kwenye kitabu cha Hesabu. Kwa nini mtu anaota ndoto? Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Unaona, anasema ni nani haya? Anasema Mungu, akiwepo nabii kati yenu, mimi nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kumbe Mungu anaweza akasema na wewe katika ndoto. Sio kila ndoto zimetoka kwa shetani, hata Mungu anasema na wewe katika ndoto. Kwa mfano, ukisoma tena Ayubu 33 mstari wa 14, anasema kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali. Ona, Mungu ananena mara moja au mara mbili, ijapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajapo watu katika usingizi wa kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Unaona, ni Mungu anasema katika ndoto. Sasa ukisoma Zaburi 89 mstari wa 19, ndipo ulipoambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Mona, ndipo ulipoambia watakatifu wako kwa njozi. Tukijifunza hapa, tunaanza kufahamu kitu fulani kwamba ndoto inaweza ikawa ina chanzo chake. Na hapa tengine nimesoma mistari michache, umeanza kufahamu kwamba ni Mungu anaweza kuwa ni chanzo cha ndoto zako ambazo wewe unaota. Na pia tukajifunza kwamba Mungu anasema na watu katika ndoto. Kimsingi ndoto inaweza ikawa ina chanzo chake. Chanzo cha kwanza kinaweza ikawa ni Mungu. Chanzo cha pili kinaweza ikawa ni shetani. Chanzo cha tatu kinaweza kuwa ni shughuli nyingi. Na chanzo cha nne kinaweza ikawa ni mahali ulipolala. Ndoto za mtu huwa zinatembea katika mazingira hayo. Ndoto inaweza kutoka kwa Mungu, ndoto inaweza ikatoka kwa shetani, ndoto inaweza ikatoka kwenye shughuli mbalimbali. Haya maeneo haya ndiyo yanayoleta nini? Ndoto. Na ndoto inaweza kusababishwa na shughuli mbalimbali au na mazingira. Sasa kuna watu wengine wanaweza kapuuzia ndoto kwa sababu ya ile andiko la Mhubiri 5 mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Umeona ndoto inakujaje? Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kumbe ndoto inaweza kaja kwa sababu ya shughuli nyingi. Nikuulize tu swali rahisi. Je, mtu anayejishughulisha na masomo kwani sio shughuli? Mtu anayejishughulisha na kazi sio shughuli? Anayejishughulisha na biashara sio shughuli? Anayejishughulisha na mambo ya Mungu, je, sio shughuli? Shughuli ambazo mtu anazozifanya zinaweza zikamletea ndoto. Ndio maana ndoto haitoki mbali. Unaweza ukaota uko ofisini, unaweza ukaota ndoto upo kazini, unaweza ukaota ndoto unaongea na bosi wako, unaweza ukaota ndoto unafanya biashara, au unaota ndoto upo katika eneo la biashara. Ndoto haitoki mbali, ni shughuli za pale, lakini inaweza ikawa imetoka kwa Mungu au imetoka kwa shetani. Inaelezea matukio ya mbele au matukio ya nyuma au matukio yanaendelea sasa hivi. Zile shughuli zako za kila siku, Mungu anakuletea ujumbe ili ufahamu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana sasa lazima uwe na maarifa ya kufahamu ujumbe uliofichwa ndani ya ndoto. Ndio maana nataka nishare nawe maarifa. Mungu amewapa wachungaji maarifa ambayo watakaowalisha watumishi wake. Umeona, Mungu ametupa maarifa sisi ili kusudi tupate kuashia kwa watu. Sasa hebu tuweze kuangalia mambo fulani fulani yanayohusiana na ndoto. Ili uweze kupata tafasiri yoyote ya ndoto, jambo la kwanza, Mungu ndiye anatoa tafasiri. Inawezekana ziko tafasiri mbalimbali za ndoto, lakini jambo la kwanza kujua, Mungu ndiye anayetoa tafasiri. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo 40 sura ya 8 inasema, akamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akamwambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhali niambieni. Kumbe kutafasiri ndoto, mafumbo, maneno, hiyo ni kazi ya Mungu. Ingawaje mtu anaweza akapata tafasiri kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Mimi nimejipanga kuifundisha ndoto. Nitaisoma ndoto alafu nitaanza kuifundisha. Baada ya hapo utaanza kupata maarifa ambayo yamejificha katika hilo jambo. Unaona? Sasa hebu tuangalie Ndoto ambazo chanzo chake ni shetani. Siku ya leo nitaangalia ndoto ambazo chanzo chake ni shetani. Ndio nitaangalia hapo sana. Ayubu 4:12. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito waangukiapo wanadamu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa na kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Unaona, huyu mtu anaitwa Elifazi aliwahi kuota ndoto, lakini alipoota ndoto kuna vitu fulani fulani akaanza kuvifahamu. Akasema mawazo yalipokea neno, mawazo yalianza baada ya kuota ndoto. Unaona, alisikia sauti fulani fulani kwenye masikio, alipata na hofu katika mwili wake, mifupa yake ikaanza kutetemeka. Hivi ungekuwa wewe ndio Elifazi, ungemsaidiaje kuitafasiri ndoto? Kitu cha kwanza kujua, ndoto yoyote ambayo umeiota lakini matokeo yake umeyaona katika ulimwengu wa mwili, hii ndiyo ndoto inahitaji ufuatiliaji wa haraka zaidi. Kwa mfano, umeota lakini ukaamka asubuhi una hofu. Ile hofu ile ni ishara fulani inabidi uifuatilie. Mtu amelala ameota anapiga mtu, akaamka asubuhi amekunja ngumi. Kukunja ngumi kule kuna kuashiria mara fulani. Umeota ndoto umeng'atwa na nyoka, ukaamka asubuhi kule mkono ule ule uliong'atwa na nyoka kuna alama za meno au unauma. Ina maana kwamba ni kweli ulikuwa unaona kwenye kupitia ndoto na unahitaji kufuatiliwa zaidi. Ndoto ambazo zinahitaji kufuatiliwa zaidi ni zile ambazo zina matokeo kabisa. Ulichokiona ndotoni ndio hicho hicho unakiona mwilini. Kwa mfano, unaota unapiga mpira. Kwa mtu mmoja aliyekuwa anapiga mpira ndotoni, akiamka asubuhi ule mguu uliopiga mpira unauma. Ina maana kwamba amepata matokeo fulani ya ndotoni yakaja mpaka mwilini. Ndio maana inabidi mtu kama huyu afuatilie ni nini hasa. Sasa akasema Elifazi akasema hivi, basi nilete neno kwa siri, sikio langu likasikia. Akasema katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu ilinyangukia na kuteteme. Anasemaje? Hofu ilinyangukia. Je, ulipoota ulipata hofu? Hii ni dalili ya kwanza, ndoto yako inahitaji nini kufuatilia zaidi. Je, mifupa yako ilitetemeka? Ulipoamka asubuhi, je, kulikuwa kuna maumivu kwenye mifupa labda? Au uliona dalili fulani fulani? Je, uliona? Basi kama uliona dalili, basi ni vizuri kuifuatilia hiyo ndoto ina maana gani. Unaona? Sasa hebu tuangalie mfano wa ndoto. Kwa siku moja kuna mtu mmoja aliyeota ndoto alikuwa akicheza mpira ndotoni. Alipopiga ule mpira, basi tangu siku ile miguu yake ikaanza kuchechemea. Lakini nini? Alipiga ndotoni. Mtu mwingine aliyeota ndoto ameng'atwa na nyoka kwenye kidole cha pete. Tangu wakati ule alipong'atwa na nyoka kwenye kidole cha pete, basi akaanza kumchukia mke wake. Anamchukia mke wake, anamchukia mume wake. Lakini ni ndoto imeanzia ndotoni. Mimi nataka nikwambie matatizo yalianzia ndotoni, leo hii tunayafuta kwa damu ya Yesu.
Kama kuna ugonjwa umeanzia ndotoni, leo hii nimefundisha haya mambo, nataka nifute kwa damu ya Yesu. Kila shida, kila udhaifu, ninainyunyizia damu ya Yesu katika ndoto zako. Ninabadilisha mfumo wa ndoto kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ni mashambulizi yameanzia kwenye ndoto, mimi nayafuta leo kwa jina la Yesu. Sasa hebu sema ndoto ambayo inahitaji ufuatiliaji wa haraka ni zile ambazo zinajirudia rudia zaidi ya mara moja. Mwana Mungu, bidi uwe makini ndoto ambayo inajirudia rudia, ndoto ambazo zinajirudia rudia, mwana wa Mungu inabidi uwe nazo makini sana. Kwa mfano ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 32, anasema tena, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuwa imejirudia mara mbili, ni kwa sababu neno hili Mungu amelithibitisha, Mungu atalitimiza upesi. Unapoota ndoto inajirudia mara mbili mbili, maana yake kwamba Mungu amethibitisha. Maana yake Mungu amefanyaje? Amelithibitisha kwamba hili neno ni hakika litatimia. Amethibitisha. Akasema kwa kuwa Mungu unena mara moja na hata mara pili, ijapokuwa mtu ajali. Mungu anapokuletea ndoto mara mbili mbili, sababu nyingine ni kwa sababu haujali. Mungu anakuambia bwana, tatizo lako ni nyoka, ni nyoka, unaota nyoka. Shida yako wewe unajiota uko shuleni, kwa hiyo anakuletea ndoto za shule ili uchukue hatua fulani, lakini wewe haujali. Unaota usiku, unashangaa unapita kwenye mto, shida yako niko pale, lakini wewe haujali. Mpaka siku utakapochukua hatua ya kuomba, ndipo ile ndoto inafutika. Mimi nataka uchukue hatua kwenye ndoto unazoziota. Najua ni ndoto chafu unaziota, na nafundisha mambo hii kusudi uchukue hatua, mwana wa Mungu. Shida yangu utoke kwenye kifungo katika jina la Yesu. Sasa ndoto zinazojirudia, maana ya kwanza, maana yake ya kwanza, Mungu amethibitisha neno hilo kwamba litatokea. Maana ya pili, haujali. Ukiota ndoto yoyote inayojirudia rudia, maana yake kwanza, Mungu amethibitisha neno hili, na maana ya pili, Mungu anasema bwana wewe haujali, chukua hatua. Sasa kuna ishara mbalimbali ambazo mtu anaweza kaziona kwenye ndoto. Je, ulipoota ndoto uliona ishara gani? Baada ya kulala na kuamka ulipata ishara gani? Je, ulipata hofu? Umeona? Je, ulifadhaika? Je, usingizi ulikuacha? Umeona? Hizi ishara ukizijua zitakusaidia wewe kutafasiri ndoto. Je, kulikuwa kuna mabadiliko kwenye mwili wako? Ukizifahamu hizi ishara, basi itakuwa ni rahisi kutafasiri ndoto. Kuna mtu mmoja aliwahi kuota ndoto amepiga risasi, akaamka asubuhi risasi ibaki katika mwili wake, na tangu siku hiyo mguu wake ulipigwa risasi ukawa unauma. Umeona? Lakini ameota risasi amepigwa kwenye miguu, lakini kaamka asubuhi mguu unauma. Kwamba matokeo unayoyaona basi ni vizuri kuanza kufuatilia. Mwana Mungu, fuatilia, fuatilia kwa jina la Yesu. Sasa hebu tuanze kuangalia kwa nini mtu anaota anakula na kunywa. Ndoto ya kula na kunywa ina maana gani? Nataka niangalie hapa leo hii ndoto ya kula na kunywa. Tuangalie ndoto ya kula na kunywa, alafu hii ndoto itakusaidia mwana wa Mungu. Sasa Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9. Hata siku ya pili yake walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu ya dari kwenda kuomba yapata saa 6 mchana. Akaumwa njaa sana, akataka kula, lakini alipokuwa akiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefukuka na chombo kikashuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
ambapo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia ikusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana wangu, maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Huyu ni Petro alikuwa anaomba, akaona kuna maono yameshuka. Naona akaona mbingu zimefunguka na chombo kinashuka kama nguo kubwa ikanateremshwa pembe zake nne, ambapo ndani yake kulikuwa kuna wanyama. Alafu kuna sauti ikamwambia, Petro, chinja ule. Kwa hapa kwamba tunaanza kujua kwamba kumbe mtu anaweza akaota anakula, au anaweza akaona maono ya nini? Ya kula. Swali la kujiuliza, je, wewe uliwahi kuota unakula? Petro aliwahi kuota, aliwahi kuona maono ya kula. Je, na wewe uliwahi kuona? Uliwahi kuona unakula? Ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unakula wali? Unakula ugali? Unakula nyama? Ulikuwa unakula nini? Unaona? Kitu cha kufahamu, ukishafahamu unakula nini, hii ndio tu ya kuweza kujua ni roho gani umeipokea. Kama unakuwa unakula wali, unajua ni roho fulani nimeipokea. Niko nakula nyama, ni roho fulani nimeipokea. Sasa unapokula chakula, maana yake umepokea roho imeingia ndani ya mwili. Kule tukula maana yake umepokea roho imeingia ndani ya nini? Ndani ya mwili. Sasa kwa mfano pale Petro angeota amechinja nguruwe, basi ni roho ya nguruwe imeingia ndani yake. Unaona? Angeota amechinja ng'ombe, ni roho ya ng'ombe imeingia ndani yake. Angeota amechinja jambo fulani, ni roho imeingia. Kumbuka ameona wanyama, alafu chinja ule. Ina maana kwamba Petro angechinja, angeona maono anakula nyama. Leo hii watu wengi wanasema jamani, ni moto nimekula nyama. Wewe sio mtu wa kwanza, hata Petro alikuota. Ndio maana tunafundisha mambo ya leo ili kusudi tuzitoe sumu ambazo zimeingia kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Mimi najua kuna vifungo vingine vimeanzia kwenye ndoto, umekula vitu vichafu, umekula sumu chafu. Na mimi nasema levi, kama levi ninavyofundisha mambo ya ndoto ambazo chanzo chake ni shetani, ndio nazifuta kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Futika kwanza leo. Sasa kwa nini mtu anaota anakula? Yohana 13 mstari wa 21. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolewa tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Baada ya ile tonge, shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo uyatende upesi. Unapopokea tonge kwenye ndoto, unapoota unakula, maana yake unapokea vitu. Yuda Iskariote alipokea tonge, shetani akamwingia. Kuna mtu mwingine anaweza kaota anapokea chakula, anapokea wali ndotoni, mwisho wa siku ugonjwa ukaingia. Anaota amepokea nyama, tangu siku alipopokea ile nyama matatizo ya tumbo yakamwingia. Kwa hiyo unapokea nini ndotoni? Nataka nisemeshe tumbo lako leo hii. Nitaliombea tumbo lako na litafunguliwa kwa jina la Yesu. Yuda alipokea tonge, mwisho wa siku shetani na kumwingia, akaanza kumsaliti Yesu. Sasa kwa nini mtu anaota ndoto ya kula? Maana ya kwanza sasa kuhusu ndoto ya kula, kwamba kuna ushirika wa kiroho unaendelea. Kuna ushirika fulani wa kiroho unaendelea kati ya wewe na wale ambao unakula nao. Hii ndio maana ya kwanza ya mtu anayekula ndoto, anakula ndotoni, manake kuna ushirika wa kiroho. Unajulisha kwamba katika ndoto kuna alama fulani ya ushirika wewe na wale watu unaokula nao.
Kwa mfano ukiangalia Wakorintho wa kwanza 10:20, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Maana kwanza kuna ushirika fulani wa kiroho. Sivyo lakini akasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Unapoota unakula, mmekaa mezani kwenye ndoto, maanake mnashirikiana. Na Mungu anasema mimi sipendi mshirikiane. Unapoota umekaa unakula wali, unakula ugali au unakula kitu chochote na wale watu mmekaa nao, ina maana kwamba kuna ushirika kati ya wewe na wale unaoendelea katika ulimwengu wa roho. Kumbuka ndoto inajiendesha yenyewe, sio wewe control. Kumbuka wewe unaweza kuwa unachukuliwa ndotoni, unaenda kupelekwa mahali unakula mwenyewe, wala mikono yako haizuiliwi, unakuta unakula, maanake kuna ushirika fulani unaendelea. Nataka nikuombee leo katika jina la Yesu. Inawezekana uko ushirika unaendelea kati ya wewe na wale unaokula nao. Ndio sababu hasa ya magonjwa ya tumbo. Ndio maana leo hii hauwezi ukazaa. Nasema tena hivi, nalifungua tumbo lako kwa jina la Yesu. Na ile tumbo lako lifunguliwe kwa jina la Yesu. Nataka niseme hivi, mikono yako, mdomo wako, kwanza leo hii hautapokea sumu yoyote wala chakula chochote ambacho kimetoka kwa shetani kwa jina la Yesu. Sasa unashangaa mtu ajizuii kabisa. Na wewe sema mimi mbona mikono yangu haizuii kabisa? Chakula kinaenda tu. Kinaenda tu. Kinaenda tu. Ugali unaenda tu. Unaenda tu. Unaenda tu. Sasa mimi mbona mimi sijizuii? Mbona sijizuii? Mimi ningekuwa kweli mimi nisingekula. Lakini kuna namna fulani mtu amekamatwa. Anajikuta anashiriki hata yeye pasipo kujua. Upo ushirika unaendelea pasipo wewe kujua. Huo ushirika ndio tunaovunja leo hii katika jina la Yesu. Unaona sasa? Mungu anasema sipendi kufanyaje? Mshirikiane na mashetani. Hii ndio maana ya kwanza nini? Maana ya kwanza nini ni ushirika fulani unaendelea. No, ni shirika fulani unaendelea katika ndoto. Sasa je, tuangalie maana ya pili sasa. Maana ya pili, kuota ndoto na kula, maana yake anasema kuna kitu unajulishwa, au ndoto hiyo ni ukumbusho, na kwamba kuna jambo unakumbushwa linakuhusu wewe na hutakiwi kulisahau. Kwamba unapoota unakula, maana yake kuna jambo unakumbushwa au kuna ukumbusho fulani fulani unaendelea. Kwa mfano Wakorintho wa kwanza 11 mstari 23. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana nilivyowapa ninyi, kwa kuwa Bwana Yesu Kristo usiku ule alitolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Umeona, huyu ni Yesu baada ya kufa kufufuka, akasema huu ndio mwili wangu, akatoa kitu fulani, mikate, akawapa watu. Je, uliwahi kuota ndoto siku hiyo mtu aliyekufa anakupa kitu unakula? Uliwahi kuota hivyo? Hapa Yesu amekufa, amefufuka, anawatokea wanafunzi, anachukua mkate anawapa. Alafu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kumbe mtu anapoota na kula, maana kuna ukumbusho fulani wa kiroho unaendelea. Inawezekana kuna maagano fulani ambayo Bwana muendelee kuyafanya haya na haya na haya, mnakumbushwa. Kuna vitu fulani unakumbushwa. Nataka nifute kumbukumbu za kichawi kwa jina la Yesu. Wala ukumbusho wa kichawi nafuta kwa jina la Yesu. Sasa akasema mstari wa 25, na hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, Kikombe hichi ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu. Umeona? Kumbe kuna ukumbusho fulani kati ya wale unaokula nao na kuna agano fulani. Inawezekana maagano yaliyowekwa na babu au na bibi au na nani. Ndio maana kila mtu akilala anaona wana nakula. Kumbe kuna agano fulani limeshawekwa na babu na babu. Leo ivunja maagano hayo kwa jina la Yesu. Pengine ni babu yako aliwahi kuwa ni mganga wa kienyeji, aliwahi kuwa mchawi, akakuingiza nawe kwenye maagano, na wewe ukawa ni miongoni mwa familia. Mwisho siku ukajikuta unaota ndoto za kula, manake unakumbushwa umeingizwa kwenye maagano pasipo wewe kujua. Mungu akutoe kwa jina la Yesu. Sasa akasema tena kuna kitu unatangaziwa unapoota na kula, manake kuna kitu unatangaziwa au unajulishwa. Kutangaziwa manake kuambiwa au unajulishwa. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 26, maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Umeona, mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kumbe unakumbushwa kuna kitu unatangaziwa, kuna mauti ya Bwana. Je, ulipokula ulitangaziwa nini? Ulitangaziwa uzima au ulitangaziwa mauti? Umeona, kuna mtu mwingine tangia alipokula amepokea roho ya mauti. Je, ni roho gani ameipokea hiyo? Ni roho ya mauti. Anasema tena mnatangaziwa, kwa maana kila mwalapo mkate huu na kukinywa kikombe hichi mwitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Unaona, kuna mtu mwingine ameitangaza mauti. Sisemi kila ndoto ya kula ni mbaya. Kuna ndoto nyingine ambazo chanzo chake ni shetani. Tangia mtu amekula ametangaza roho ya mauti ndani yake, ametangaza roho ya laana ndani yake, ametangaza roho ya kuchukiwa ndani yake, ametangaza roho ya mikosi ndani yake, ametangaza jambo fulani kwenye maisha yake, lakini imeanzia ndotoni. Nataka nimsemeshe aliyekulisha kwenye ndoto, ikiwa ni ndugu yako, ikiwa ni bibi yako, ikiwa ni shangazi yako, kwa jina la Yesu Kristo ninamfutilia mbali kwa damu ya Yesu. Ninafuta mambo yake leo kwa jina la Yesu. Ninaagiza uponyaji kwenye nafsi na kwenye tumbo na kwenye mwili kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwanza leo iko mbali na kuonewa. Sasa akasema mnaitangaza, kuna kitu fulani unatangaza ndotoni. Kumbe ndoto ya kula maana yake nini? Kuna kitu unatangazwa. Kuna kitu unaambiwa. Sasa tuendelee hatua ya pili kidogo. Kwa mfano mtu anayeota ndoto hii ina maana gani? Mtu anaota analiwa na kitu. Umeona? Kwa mtu mwingine anaota analiwa. Mtu analiwa na kitu maana yake nini? Analiwa na kitu, analiwa na simba. Jamani, mbona kile kilala kiota naota simba ananila, simba ananing'ata. Mbona kama analiwa na simba, analiwa na nyoka, anamezwa. Kwa nini? Ina maana gani? Mtu mwingine analiwa na simba. Basi katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:8, muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Umeona, shetani huwa anazunguka zunguka kutafuta mtu ammeze kama simba angurumaye. Kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Umeona, mtu anaweza kaota anamezwa na nyoka, anamezwa na simba, anaweza kaota anamezwa. Kwa hiyo siku zote shetani huwa anazunguka zunguka kutafuta mtu ammeze. Ehe. Je, ulivyoota hiyo ndoto chakula unakijua? Chakula unakijua? Je, chakula gani ulipewa ndotoni? Chakula. Ni vizuri unapoota uangalie na chakula ambacho unacholishwa. Sasa wewe nikombe tumbo lako kidogo.
Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtu huyu kupata kumsaidia. Yamkini amekula ndoto, amekula vitu fulani ndotoni, amekula nyama, amekula sumu. Baba Mungu, naomba ukapate kumfungua kwa jina la Yesu. Naomba azidi kuimarisha kwa jina la Yesu. Naomba azidi kutoa sumu zote na mabaya yote na magonjwa yote kwa jina la Yesu. Ninaamuru afya na uzima ukaendelee kwa damu ya Yesu Kristo. Inaomba uzima uendelee na nafsini mwake. Inaomba Mungu wa mbinguni kupata kumlinda kumtunza katika jina la Baba la Mwana Mtakatifu. Amen.